Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Muda una tatizo kwa sababu ni bidhaa ambayo ikitoka imetoka, hairudi. Yaani saa inaenda mbele tu, hairudi nyuma. Kanisa siku za leo limejiingiza kwenye migogoro, kwenye malumbano na kuacha kuhubiri. Muda mwingi ambao tungeutumia kumhubiri Kristo, kuweka mikakati namna ya kuweza kufika kule Chunya, kufika kule Ileje, kufika kule wapi huko, tungekaa kuweka mikakati nani aende wapi, nani aende wapi, badala ya kuweka mikakati ya kumtangaza Kristo na kupeleka injili mbele. Muda mwingi ambao tunatumia kwenye vikao, kwenye mikutano ni kuzungumza migogoro na malumbano ambayo hayatupeleki mbele, yanaturudisha nyuma. Tunaishi katika kipindi ambacho kiwango cha uovu kinaongezeka. Kwa hiyo kama uovu unazidi kuongezeka, ndio itakiwa kiwango cha nguvu ya kanisa iongezeke maradufu kupambana na kasi ya uovu wa shetani. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Mbinguni hakuna WCC. Mbinguni hakuna PEFA. Mbinguni hakuna KLPT. Yesu hata hajui KLPT ndo nini. Hata hajui WCC ndo nini. Mbinguni hakuna TAG. Hayo ni majina, ni malebo tu ya hapa kwa ajili ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Usajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani wanataka wajue wewe lebo yako ipi. Lakini sio kwamba eti kule mbinguni kuna majina kabisa kwenye kitabu fulani Yesu analo limejaza majina yote, WCC, TAG, EAGT, KLPT, hizo ni lebo. Yesu anaangalia mwili wake. Mwili wa Kristo. Ndicho kitu ambacho Yesu anaangalia. Kuku hana rangi, unasema mimi silipe mwekundu, mimi nataka mweusi. Hata waganga wanawadanganya tu watu kwamba eti nenda kalete kuku mweusi. Uongo, hamna kuku mweusi. Mganga akimchinja kuku, akimnyonyoa, hamna kuku mweusi. Ukimchukua ule mweusi, ukamchukua na ule mwekundu, ukamchukua na ule mweupe, ukiwanyonyoa manyoya ukawaweka hapa, wote wako sawa. Hamna mwenye rangi. Ni manyoya tu. Manyoya ndio meusi. Manyoya ndio mekundu, lakini kuku sio mwekundu. Sasa hizi dini zetu ni manyoya tu. Ni manyoya tu. Ndani ni Yesu. Wakati unazidi kupita, watu wanaendelea kufa dhambini kwa sababu tumeshindwa kuutumia wakati tulionao vizuri.
Bishop Mitimingi kutoka Dar es Salaam mbali sana akaja huku kwa ajili ya kutuletea huduma hii. Mungu akuongezee siku. Huduma yako ni njema na tunapenda sana. Kweli siku hizi neno la Mungu limepungua sana kwa sababu kumeingia mambo ya ujanja ndani ya kanisa. Lakini naona hapa Mungu amekufunulia. Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Habibu Halinga, mchungaji wa kanisa la GAGT, niko mtaa wa Mloo. Karibu sana.
Mimi niko United Church, ila niko pale Songwe ndipo napotumika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa tunda lilokupa Mungu la kuhubiri amani. Tunda lako linaelekea amani, Tunashukuru kwa kuwa umejitosa kwenye shamba. Tutakusikiliza siku zote. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Sabina Mkisi kutoka kanisa la Victory, jina maarufu kwa Senti. Niko PAG. Mungu awabariki.
Mimi naitwa Mchungaji Abrahamu Aroni Bukuku. Na nimefurahi kuwa na Mchungaji Mitimingi leo, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kumlea kijana wangu anaitwa Boaz.
Kuweza kumuona mwalimu wangu Mitimingi amenifundisha. Pia ni mwanafunzi wake, maana nimehitimu katika masomo yake.
Namshukuru baba yetu Mitimingi. Mara nyingi watoto wetu wameenda huko wanarudi vizuri, tumepata vitabu vyake. Kazi yako ni njema, Mungu akubariki.
Nami pia ni miongoni mwa wanafunzi wa Mitimingi kupitia masomo ya VHM. Naitwa Mwinjilisti Steven Sinkara, niko Redeemed Assemblies of God karibu na kituo cha polisi.
Mimi pia ni mwanafunzi wa Mitimingi, mpaka nimepata mwaliko kupitia kwa mtumishi wa Mungu Mwashuya kwenda karakana pale Pwani. Kwa kweli nilijifunza mambo mengi, kwa sababu Mitimingi alikuwa anakuwa na vipindi vichache. Kwa hiyo kipindi chake kikitokea tunachanganyikiwa kwa kweli.
Pia nami nina furaha kubwa kumuona mtumishi wa Mungu Askofu Mitimingi ambaye mimi ijapo mara nyingi amefika Mlowo, lakini mimi mara ya kwanza nilisikia mafundisho yake pale EAGT. Nilimpenda kwa mafundisho yake mazuri na Mungu akubariki.
Kwa kweli nimekuwa nikimfuatilia sana Mitimingi kwenye YouTube. Napenda sana, ni kweli anacho chakula cha uzima, ni ghala.
Salamu na mtumishi wa Mungu Mitimingi. Mara ya kwanza kabisa ametufundisha sana VHM, ndipo tulipoanza kumfahamu. Mafundisho yake yametusaidia sana kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Bwana. Mungu ambariki sana.
Ninafurahi kumuona mwalimu wetu Mchungaji Peter Mitimingi, na Mungu ambariki sana mchungaji, mtumishi wa Mungu anayenipenda sana, Robert Mwashuya. Kwa hiyo najisikia vizuri. Naitwa Patrick Alfred Mwakanyamale, Full Salvation Christian Church, Ilonga.
There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. No one else can heal all our souls' diseases. No, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. There's not an hour that he is not near us. No, not one. No, not one. No night so dark, but his love can cheer us. No, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus.
Anaweza akabadilisha maisha yako. Hakuna tumaini jingine chini ya jua bali ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni uzima wa milele. Yeye ni jana, leo na hata milele. Kumbuka mwanadamu, maisha yako yanapita.
Ndoa bora na yenye mafanikio inawezekana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu atafundisha hatua 5 za kumbadilisha mwenzi wako awe bora wa kukufaa, yani how to get your spouse change. Ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 9 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa.
Kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati. Miaka 20 kutoka sasa utaweza kujuta sana kwa maamuzi ambayo uliyafanya miaka 20 iliyopita. Leo hii upo, yako maamuzi ambayo uliyafanya zamani, sasa hivi unatamani kama usingefanya vile ulivyofanya, lakini wakati ushapita. Kuna wengine waliambiwa waende shule wakakataa shule, taka kabisa shule. Leo hii kila anakoenda wanaona wanamuuliza cheti. Una cheti? Ah, mimi sina cheti. Ah, basi kazi ipo lakini ungekuwa na cheti. Kila anakoenda ulisomea? Ah, mimi sijasomea. Na anakumbuka wakati ambako alikuwa analazimishwa kwenda shule, alikuwa hataki. Leo anajuta. Leo hii itapita miaka 10 baada ya sasa, itapita miaka 20 baadaye, unaweza kujuta kwa mambo ambayo ungeyafanya zamani, lakini ulipuuzia kuyafanya, na wakati huo huwezi kuyafanya tena. Ndio maana leo nataka tuzungumze ujumbe wenye kichwa kinachosema kuukomboa wakati. Moja ya changamoto kubwa sana inayowakabili watu wengi katika siku za leo ni kushindwa kuutumia muda vizuri walionao. Muda una tatizo kwa sababu ni bidhaa ambayo ikitoka imetoka, hairudi. Yaani saa inaenda mbele tu, hairudi nyuma. Kwa hiyo ukipoteza masaa ya sasa, ikafika jioni, ikafika kesho, huwezi kuirudisha jana, itabidi usubirie tena kesho. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupoteza muda kwa mambo yasiyofaa, ndivyo unavyozidi kuongeza kiwango cha majuto katika siku zijazo. Kanisa la Mungu sasa lilipo sipo mahali ambapo linapaswa kuwepo. Mahali ambako tupo kama watu wa Mungu, tumekanyaga kwenye nafasi isiyo yetu. Mahali ambako kanisa la Mungu lipo sasa limesimamia mahali ambapo halikupaswa kuweza kusimamia. Shetani ametumia mbinu za migogoro na malumbano kama strategy ya kuslow down, ya kupunguza nguvu ya kanisa. Kanisa siku za leo limejiingiza kwenye migogoro, kwenye malumbano na kuacha kuhubiri. Muda mwingi ambao tungeutumia kumhubiri Kristo, kuweka mikakati namna ya kuweza kufika kule Chunya, kufika kule Ileje, kufika kule wapi huko, tungekaa kuweka mikakati nani aende wapi, nani aende wapi, badala ya kuweka mikakati ya kumtangaza Kristo na kupeleka injili mbele. Muda mwingi ambao tunatumia kwenye vikao, kwenye mikutano ni kuzungumza migogoro na malumbano ambayo hayatupeleki mbele, yanaturudisha nyuma. Wakati unazidi kupita, watu wanaendelea kufa dhambini kwa sababu tumeshindwa kuutumia wakati tulionao vizuri. Na ndio maana leo nataka tuzungumze kuhusu wakati. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa maneno mengine, angalieni sana jinsi mnavyotumia muda wenu. Mnautumiaje muda wenu? Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga. You see? Maandiko yanasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Shetani analileta kanisa kwenye ujinga. Tunapofanya mambo yanayopoteza muda wa kumtumikia Mungu, tunapoanza mambo ya majungu, kanisa linapokuwa linajadili majungu, masengenyo, mama fulani na mama fulani, dada fulani na dada fulani, ulimuona yule kavaaje, ulimuona yule kakaaje, mtumishi fulani na mtumishi fulani, yule hafai, mimi ndo nafaa, wale hawafai, mimi ndo tunafaa, yule hafai nini. Tunatumia muda mwingi kufanya mambo ya masengenyo. Biblia imeita mambo ya kijinga. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Wajinga ni wale ambao wameacha kuutumia muda wao vizuri waliopewa na kujiingiza kwenye mambo ambayo yanawatoa katika laini ya Mungu. Halafu shetani anabaki pembeni anawacheka. Maandiko yanasema bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza, tumeamriwa kuwa makini namna tunavyoutumia muda wetu. Tumeamriwa kuwa makini namna tunavyoutumia muda ambao Mungu ametupa. Tutumie muda vizuri. Ndio maana sisi WCC tunataka kwa kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ya kutumika katika kanisa hili la WCC, tuutumie huu muda vizuri, tuache alama. Tuache alama Tanzania. Mimi kama kiongozi wa WCC Tanzania nataka hata siku nisipokuwepo niache alama katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasema alikuwepo mchungaji na mwalimu Mitimingi, alisaidia vijana wetu wakaacha bangi, alisaidia majambazi, ujambazi ukapungua, alisaidia amani kuongezeka. Lazima uwe na kitu ambacho utakiacha. Lakini sasa unawezaje kupata nafasi ya kuacha alama katika kijiji chako, katika nchi yako, katika taifa lako, kama unatumia muda mwingi kuupoteza badala ya kuukomboa huo muda? Ndio maana nasema maandiko yanatutaka tuweze, tunaamriwa kuwa makini namna tunavyotumia muda wetu. Lakini pili, maandiko yanasema tusiendeshe mambo kama watu wasio na hekima. Tusiendeshe mambo kama watu wasio na hekima. Sisi watu wa Mungu ndio tunaaminika ya kwamba tunazo hekima kuliko watu wengine wote. Wachungaji, Mungu amewaamini kuwapa ninyi huduma hii ya uchungaji. Viongozi wote wa serikali na wasio wa serikali wako chini ya wachungaji, wako chini ya viongozi wa dini zao. Ikifika siku za kwenda kuabudu, wanafunga ofisi zao na wao wanaenda, hawaendi kama viongozi katika serikali wakiwa kwenye dini zao. Wanaenda wanakaa chini wakitarajia neno la faraja, neno la matumaini kutoka kwa viongozi hao. Wachungaji, mmeaminiwa. Kama mmeaminiwa, kwa nini mnampa shetani nafasi Ya kula muda wako. Badala ya kufanya kazi ya Mungu, unaanza kufanya mambo ambayo yanaendelea kuupoteza ule muda ambao ungeendelea kumtumikia Mungu na kukujenga. Badala ya kumbana shetani na kumdhibiti, sisi tena watumishi ndio tunakuwa wa kwanza kuwa kiwanda cha kutengeneza migogoro. Tunatengeneza migogoro, alafu tunaanza kuitendea kazi migogoro. Muda unazidi kwenda. Kuja kutaaruki, mwaka umeisha, unaangalia ulichokifanya kazi kwa mwaka mzima, unaona akilingani na muda ulioenda. Miaka 5 imeisha tayari, unaangalia ndani ya miaka 5 kazi uliofanya haiendani na muda uliofanya. Miaka 10, unakuta kanisa lina miaka 10, lakini nothing has happened. Hakuna kilichotokea. Kanisa linamaliza miaka 10, miaka 20, miaka mingapi? Watu wanaazimisha tu miaka. Leo tunaazimisha mwaka wa 10, leo tunaazimisha mwaka wa 20, leo tunaazimisha miaka 30 ya kuwepo kwa kanisa hili. Leo tunaazimisha Jubilee miaka 50 ya kanisa hili. Ndani ya miaka 50 kanisa limeleta tofauti gani? Kuna tofauti gani ambayo jamii inaweza kusema kwa kweli kabla ya kuwepo kwa kanisa hili na baada ya kuwepo kwa kanisa hili kuna hii tofauti? Hamna tofauti. Sana sana migogoro ndio imeongezeka. Ninyi wachungaji mnaenda kuwasumbua mapolisi. Ninyi ni wakwenda polisi. Wachungaji ndio wanatakiwa polisi wakija wamepata mastresi ya wahalifu, polisi wakimbilie kwa wachungaji. Waseme, bwana mchungaji, wiki hii nimekuwa busy. Majambazi, nilikuwa na dini na kesi jambazi fulani kaua, kulikuwa na jamaa mmoja sijui wa madawa kulevya, kulikuwa sijui na nani kampiga kampasua kichwa mwenzake. Yaani wiki hii imekuwa mchungaji, hebu niombee mchungaji, nina stress. Polisi ndo aje kwako waombe maombi na ushauri. Sasa wewe unaanzaje tena kutoka umepewa dhamana ya kumuongoza huyu, umepewa dhamana ya kumuombea na kumsaidia, alafu tena unajipeleka kwamba bwana nimekuja nisaidie. Mimi na mwenzangu hatuelewani, tusuluhishe. Na yule hata wengine hata afadhali sana wewe mshirika wako, mwingine hata sio mshirika wala sio Mkristo wala sio wa imani yako, unaenda unampelekea kesi ya mpakwa mafuta mtu ambaye hana mafuta. Unapelekaje kesi ya mpakwa mafuta kwa mtu ambaye hana mafuta? Serikali inawategemea wachungaji. Mheshimiwa Rais mara kwa mara anawaambia, jamani, viongozi wa dini, naomba mniombee. Naomba mliombee taifa. Sasa sisi kama tutaanza kuvutana sisi kwa sisi, kupigana sisi kwa sisi, tutahubiri saa ngapi? Alafu utapataje nguvu ya kumhubiria mtu ambaye jana ulikuwa mahakamani akikusuluhisha? Leo unapataje nguvu ya kumwambia wewe kaa chini hapa nikwambie habari njema za Yesu Kristo Mnazareti ambaye atakuokoa na kukuletea amani, manake yeye ni mfalme wa amani, ni Bwana wa amani. Kaa hapa chini nikuambukize amani. Unampaje hiyo amani ambayo wewe jana ulikuwa unaitafuta kwake? Jana wewe ndio umetoka kwake, amekuweka kitimoto, huna amani, umeenda kwake. Leo unapataje ujasiri wa kumwambia nimekuletea habari za mfalme wa amani? Lazima tubadilike. Mimi nimeamua kama kiongozi wa WCC, moja ya kitu ambacho nitakisimamia ni kubomoa kiwanda cha migogoro ndani ya kanisa. Migogoro inatengenezwa. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Mbinguni hakuna WCC. Mbinguni hakuna PEFA. Mbinguni hakuna KLPT. Yesu hata hajui KLPT ndo nini. Hata hajui WCC ndo nini. Mbinguni hakuna TAG. Hayo ni majina, ni malebo tu ya hapa kwa ajili ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Usajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani wanataka wajue wewe lebo yako ipi. Lakini sio kwamba eti kule mbinguni kuna majina kabisa, kuna kitabu fulani Yesu analo.
Limejaza majina yote, WCC, TAG, EAGT, KLPT, hizo ni lebo. Yesu anaangalia mwili wake. Mwili wa Kristo. Ndicho kitu ambacho Yesu anaangalia. Sisi tutang'ang'ana na makoti. Koti sio mwili. Niwaulize wachungaji swali. Niwaulize swali. Unapokula nyama ya kuku, unakula nyama ya kuku wa rangi gani? Kwa sababu kuku hana rangi. Kuku hana rangi. Unasema mimi silipe mwekundu, mimi nataka mweusi. Hata waganga wanawadanganya tu watu kwamba eti nenda kalete kuku mweusi. Uongo, hamna kuku mweusi. Mganga akimchinja kuku, akimnyonyoa, hamna kuku mweusi. Ukimchukua ule mweusi, ukamchukua na ule mwekundu, ukamchukua na ule mweupe, ukiwanyonyoa manyoya ukawaweka hapa, wote wako sawa. Hamna mwenye rangi. Ni manyoya tu. Manyoya ndio meusi. Manyoya ndio mekundu, lakini kuku sio mwekundu. Sasa hizi dini zetu ni manyoya tu. Ni manyoya tu. Ndani ni Yesu. Ukileta EAGT hapa, au ni manyoya tu. Ukileta TAG, au ni manyoya tu. Ukileta KLPT, au ni manyoya tu. Yesu haangalii manyoya. Mteja haangalii manyoya makubwa kiasi gani, anaangalia nyama imenona kiasi gani. Sio manyoya. Wewe utang'ang'ana na manyoya, kumbe nyama sio manyoya. Wewe mimi nataka ile pale, yule pale, yule pale, mwenye rangi ile, mwenye rangi ile. Hata ukipewa ile rangi utakula yale manyoya. Mwisho wa siku utayanyonyoa, na manyoya bahati mbaya hayanaga kazi. Na waomba tumpende Mungu kwa kweli. Tusifanye kazi ya Mungu kwa hila. Mungu hataki hila. Na mimi nimekataa hila kabisa. Niwaambia hata viongozi wangu wanafahamu. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa hila. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa biashara. Sisi hatujaitwa kufanya biashara. Hatujaitwa kuutumia uchungaji kama njia ya biashara ya kuongezea kipato. No. Kama wengine wameitwa huko sawa, lakini kwenye WCC kuanzia mimi mwenyewe sitaki kuutumia uchungaji wala huduma kama njia ya kujipatia kipato. Nataka kumtumikia Mungu bila hila. Bila hila. Nisimtumie mtu yeyote kama njia ya kuninufaisha, kama njia ya kupata mimi kipato. Hali kadhalika na sisi tusifanye kazi ya Mungu kwa hila. Kama tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kwa uwazi. Bila shaka mtazamaji umebarikiwa sana na kipindi chetu cha leo, cha mwendelezo wa safari yetu ya uzinduzi wa kanisa la WCC katika mkoa mpya wa Songwe, na umejionea mwenyewe yale ambayo yamejili na jinsi ambavyo tukio zima limeenda. Bila shaka limekubariki sana, na sisi wenyewe tumebarikiwa kwa kweli kwa safari nzima ya Dar es Salaam mpaka Songwe na kushiriki na yote ambayo umeyaona, naamini kabisa utakuwa umebarikiwa. Basi tunaendelea na mafundisho mengi katika channel yetu ya YouTube. Tembelea MITIMINGI Online TV. Wewe click tu hiyo MITIMINGI Online TV, utapata mafundisho mengi mengi mengi, na hata hili somo ambalo umetoka kulisikia muda si mrefu ni sehemu tu ya somo refu ambalo linaendelea. Ukija YouTube utaweza kulipata kwa urefu wake. Hapa tumekatisha tu kwa sababu ya muda, lakini tembelea YouTube utaweza kujifunza zaidi. Lakini mwisho kabisa nikukumbushe kwamba usisahau kutoa sadaka yako. Umekula neno la Mungu sasa, umeona matukio ambayo Mungu anatenda. Bado tunaendelea kusambaza kanisa hili katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, na sadaka yako ni ya muhimu. Namba za simu ziko hapo, tuma sasa sadaka zako kwa namba hizo, na Mungu atakubariki sana. Tukutane wiki ijayo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.